Si vizuri kiongozi kuwa unadanganya danganya watu. Kule Uganda system yake ni ile ya Commonwealth ambayo siku ile nilikuwa naelezea, ambapo CAG ni afisa wa bunge. Ndivyo ilivyo huko. Hata Kenya. Huyo ofisa wa bunge anaweza kumgomea spika. Anatoa mifano gani? Haelewi anachokiongea Zitto Kabwe. Mnakuza watu kupita kiasi. Mihimili ni mitatu. Huu muhimili wa nne umetoka wapi? Muulizeni huyo bwana anayekuza huo muhimili mwingine. Hawa kwa kawaida kwenye Commonwealth, hii Commonwealth ni maofisa wa bunge, ni parliamentary officials. Anatoka kwenye muhimili ambao ule muhimili kikatiba kazi yake ni kusimamia serikali. Sasa badala ya wabunge kwenda kwa upande wa hesabu za serikali, badala ya wabunge kwenda kufanya hiyo kazi wao wenyewe, wanaajiri mtu anaitwa CAG. Huyo ndiye anaenda kuchunguza chunguza hesabu huko, halafu anawaletea majibu wale ya alichokiona, ambao ndio wana kazi ya usimamizi. Sasa wale wanaamua kuielekeza serikali, kuishauri serikali na kadhalika. Sasa tangu lini amekuwa bosi wao tena? Kwa hiyo haya majibu haya yako wazi. Tarehe 21 atakuja. Asipokuja tutamuonyesha kwamba bosi wako ni huyu.